Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Zanzibar ilitulia kwanza baada ya mapinduzi, ndio ikaungana na Tanganyika iliyotulia. Lakini ingekuwa Zanzibar hakuna mapinduzi, kuna sultani hapa. Na wenyewe Wazanzibari hamuelewani, kuna mtaka sultani, kuna mtaka sultani. Nataka kuungana na Tanganyika, mnaungana. Hiyo nchi mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaongoza nani? Sultani au rais? Kwa hivyo lazima muwe na compatibility, muwe na mambo ambayo yanakufanyeni nyinyi muwe pamoja, muwe mnaweza kujenga nchi moja, na uwiano ule usiwe tu kwamba sisi sote wa Afrika, haisaidii. Sisi sote maskini, haisaidii. Sisi sote ni wapenda amani, ni sisi sote tuko tayari kuishi pamoja. Tutengeneze katiba na sheria kikatiba raia wote watakuwa na haki sawa, haki sawa. Hapo mnaweza mkajenga taifa la kisasa. Kwa hivyo hata mkitengeneza nchi moja kama sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si nchi moja sasa, ni muungano wa nchi mbili. Sasa kuna wengine wataalamu wanaweza kukwambia, kwa nini mnaita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ya maana yake ni moja tu. Kwa nini hamtengenezi katiba inasema nchi mbili hizi ziliungana? Kwa hivyo maana kuna nchi mbili muite Jamhuri za Muungano wa Tanzania. Maana jamhuri mbili hizi, Jamhuri ya watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika ziliungana, kwa hivyo ziwe jamhuri za. Mimi nitakujibuni kitaalamu kwamba mkitengeneza mfumo huo kwamba mnawaambia watu kwamba nyinyi nchi kamili na nyinyi nchi kamili, nyinyi mna mamlaka kamili na nyinyi mna mamlaka kamili, mkija mkiungana, kero za muungano hamtokaa kitako mkataa kuzisuluhisha, mkazitafutia yani mkazitafutia solution. Jambo wazo la mwanzo lilokuja ni kwamba bora kila mmoja aende kivyake, kwa sababu nini? Mnaitwa jamhuri za. Mifano ipo kwenye historia. Sisi huko katika muungano wetu, huyo kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima ahakikishe kwamba interest za pande zote mbili zinachukuliwa into account. Yani unahesabu interest za Zanzibar, unahesabu na interest za Tanzania bara ambayo ilikuwa zamani Tanganyika. Unahakikisha wewe kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kuna na fair balance. Inaweza katokezea upendeleo kidogo, akapata huyu kidogo, huyu akapata nyingi kidogo, lakini unarekebisha kila siku, unaangalia kuleta ile balance. Sasa katika kufanya hivyo, una kazi yako ya kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyewe anaijua, ni kuhakikisha kwamba muungano una survive. Kwani ile kula kiapo pale na Biblia una Qurani, au ikiwa tumeweka Yahudi huko naye na Torah yake, kama anakula kiapo kutetea katiba. Kutetea katiba ni kama unaitetea ile nchi, unatetea muungano. Sasa usikubali kiletwe kitu ambacho kinaweza kikaashiria uvunjaji wa ule muungano. Mimi nilipokuwa mjumbe wa NEC, nilipokwenda Dodoma kwa mara ya kwanza, kilikazungumzwa swala la muungano, wakaja watu kule, watu wakubwa sana, wanasema tuwe na serikali tatu, tuwe na serikali ya muungano, wanasema ndogo, tuwe na serikali ya Tanganyika na tuwe na serikali ya Zanzibar. Kuna kwa serikali hakuna udogo. Serikali ya muungano hata ikiwa na watu wachache, watendaji wachache, itakuwa ndio kubwa kuliko zote. Sababu ni serikali ya muungano inaendesha nchi zote mbili.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.